Kwa majina naitwa Prosper Daniel Mpalanzi na kaimu nafasi ya ukuu wa maabara ya uhandisi mitambo katika Shirika la Viwango Tanzania. Katika maabara hii ya uhandisi mitambo tunapima vitu mbalimbali, vifaa vya ujenzi, mfano tunapima nondo, tunapima mabati, tunapima misumari, tunapima bomba za chuma, tunapima binding wire, tunapima fencing wire. Na tunapima pia pikipiki za miguu miwili na pikipiki za miguu mitatu pamoja na vifaa vyake, mfano brake pad, brake shoe, brake cable, clutch cable, brake pedal, matairi ya pikipiki, rim zake na vingine vingi. Pia tunapima vifaa vya magari, tunapima brake shoe, brake pad, tunapima matairi ya magari madogo na makubwa. Nikisema makubwa maana yake malori pamoja na mabasi, madogo ndo hizi commercial vehicle. Pia tunapima vifaa vya kitchenware, vifaa vya jikoni, mfano visu, tunapima vijiko, tunapima sufuria, sahani za chuma, tunapima uma na vingine vingi. Pia katika maabara hii tunapima vifaa vya nyumbani au mashambani tuseme. Kuna jembe, tunapima shoka, panga, tunapima chepe. Alafu pia tunapima magari makubwa ya mizigo, semi-trailer, na magari makubwa yale ya kubeba mafuta tunaita tanker. Pia katika maabara hii tunapima mashine mbalimbali, tunapima water pump, hizi ni mashine za umwagiliaji. Tunapima pia kabireta za pikipiki za magari, hizo ni vifaa vya magari, ni mashine ndogo ndogo. Pia katika maabara hii tunapima majiko ya gesi, hizi LPG tunaita, na mitungi yake ile empty, tunapima empty LPG cylinder. Katika maabara hii pia tunapima magodoro, pia tunapima viti pamoja na masofa au makochi, tunapima meza. Pia katika maabara hii ya uhandisi mitambo tunapima baiskeli. Ukiachia mbali baiskeli na hizo pikipiki nishazitaja. Pia tunapima vitu vingine vingine vingi ambavyo nadhani siwezi kuvitaja vyote kwa ujumla, lakini tunapima vitu vyote vinavyohusiana na uhandisi mitambo katika shirika hili. Kutokana hiyo inategemea na nature ya sampuli yenyewe. Kuna sampuli ambayo testi zake zinaenda siku 3 mpaka 4, nyingine mpaka wiki, lakini sampuli zile ambazo zinapimwa kwa siku moja zenyewe ripoti yake inatakiwa toke ndani ya siku 3 tokea sampuli imefika maabara. Lakini kuna zile sampuli ambazo inahitaji testi fulani ya masaa 24, baada ya hiyo test inatakiwa ifanyike test nyingine masaa 72, kwa hiyo unakuta inachukua muda mrefu kidogo, lakini sample za kawaida haitakiwi izidi siku 3. Ndani ya siku 3 majibu yanashatoka.
Sample za kawaida ni zipi na zinazochukua muda mrefu labda ni zipi?
Zinazochukua muda mrefu ni mfano sinki la chooni lile linahitaji muda mrefu kidogo, kwa sababu kuna kiwango kinasema kwamba unatakiwa ukate sample uweke kwenye maji ndani ya siku 2 iabsorb maji, baada ya hapo ndio uifanyie analysis.
Kwa hiyo kidogo inachukua siku nyingi kidogo, lakini sample ambazo zinachukua muda mchache nitatolea mfano nondo. Nondo ikifika inapimwa ndani ya siku hiyo hiyo moja, inaweza kuandaliwa ripoti. Kwa hiyo ndani ya siku 3 tunatarajia mteja awe ashapata ripoti yake.